Ngoja, wewe uogopi? Gusa, achia, atuchezi.
Ndio nini hiyo?
Eh? Si ndio msemo wao?
Msemo wa kina nani?
Eh? Msemo wa nyuma mwiko. Wanasema wewe uogopi? Gusa, achia, atuchezi. Kwa hali kama hii kiuhalisia ni kweli, hacha waogope kuto kucheza na Simba. Jamani, Simba hii sio Simba. Hii Simba ukicheza nayo unaweza ukapata ugonjwa ukoma.
Malaika, kwani Yanga wanaogopa Simba?
Wallahi tena, wallahi mama yangu mwanamke, Yanga anaiogopa Simba. Hii Simba sasa hivi ni sana. Yanga kukutana na Simba sasa hivi ni bora ukutane na ugonjwa wa ukoma.
Wanaogopa nini?
Ngariba Mpanzu ni hatari. Yule Mpanzu haogopi haja ndogo. Mambo anayofanya yanatisha, yanaogopesha yule pale. Yule Mpanzu kwa kama nakwambia chance hour anapiga magoli matatu kama kasimama hivi. Lakini mnaangalia namna ipi mpira wa Simba unavyochezwa. Hawa ndugu zetu watani zetu wana kila sababu ya kusema kwamba fanyaje wao hawachezi. Hiyo ni swala ambalo haliepukiki. Lakini kingine twende kidogo ndugu zangu. Nani tena mwaga? Kingine tuwaambie. Sawa, klabu ya Yanga naye pia kuna wakati wawe na shukrani. Injinia awe na shukrani. Sawa, asiwe kama watu wengine. Injinia amesaidiwa sana. GSM leo hii wameweza kuidhamini vilabu 6 mpaka 8. Sawa.
Wana uhakika wa point 24. Hivyo tu.
Ili mradi kwamba kwa sababu lazima wajue kwamba hapa kuna wachezaji wengi wanafaidika kwa sababu ya Yanga. Sawa. Leo hii wanaposema wachezi wataenda kucheza wapi? Je, bodi ya ligi na TFF wakisema kwamba wanaishusha daraja, uone kama wachezaji hao wataishi katika hali gani maisha yao? Kwa mwisho wa siku wafike pale wajue kwamba wanachokifanya hipo siku kitakuja kwa gharimu. Ndio maana nimesema kwamba yote wafanyavyo, lakini pia GSM anatakiwa kaa chini atafakari, engineer atafakari kwamba amesaidiwa sana na huyo huyo Wallace Karia ambaye wanamuona kwamba huyo sasa hivi hafai.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.